Naam, ni wakati mwema kabisa. Aha, ni matumaini yangu ubuheri wa afya, mtazamaji na msikilizaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Amare Media. Karibu katika tetesi za soka barani Ulaya. Leo ikiwa Jumamosi ya tarehe 25 ya mwezi wa 6 2022. Ronaldo, Cristiano, Wijnaldum, Raphinha, Gabriel Jesus, Kepa, Lenglet na wengine wengi. Arsenal the Gunners wamefikia makubaliano ya kumnunua mshambuliaji wa Manchester City na Brazil Gabriel Jesus, huku the Gunners wakipanga kulipa pound milioni 45 kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25. Kiungo wa kati wa Uholanzi Georginio Wijnaldum ataruhusiwa kuondoka Paris Saint-Germain msimu huu wa joto. Leicester City wanamtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31, wakati Everton, Wolves na West Ham pia wanafuatilia kwa karibu sana hali hiyo. Meneja wa Chelsea Thomas Tuchel ameahidiwa kusajiliwa kama wachezaji sita muhimu msimu huu na wamiliki wapya wa klabu hiyo wamesema watasajili wachezaji sita msimu huu. Mkurugenzi wa Bayern Munich Hassan Salihamidzic anasema hakuna ukweli katika uvumi kwamba klabu hiyo ya Bundesliga inataka kumsajili mshambuliaji wa Manchester United na Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 35. Leeds na winga wa Brazil Raphinha mwenye umri wa miaka 25. Leeds Raphinha amekataa ofa kutoka kwa vilabu vingine vya Premier League kwa sababu anataka kujiunga na Barcelona. Chelsea itasikiliza ofa kwa mlinda mlango wa Hispania Kepa Arrizabalaga baada ya mchezaji huyo mwenye miaka 27 kuiambia Marca kwamba lengo lake wazi ni kucheza. Manchester United na Ralf Rangnick walikubali kukata uhusiano mwishoni mwa msimu uliopita kwa kiasi fulani kwa sababu ya meneja mpya Erik ten Hag kusita kufanya kazi na Mjerumani huyo katika jukumu lake la ushauri lililopendekezwa. Barcelona wanatumai Tottenham inaweza kumshawishi mlinzi wa kati wa Ufaransa Clement Lenglet mwenye umri wa miaka 27 kuhamia ligi ya Premier ili timu hizo za La Liga zianze kuwaondoa wachezaji wakati wa msimu kuisha. Tottenham Hotspur na Middlesbrough bado hawajaafikiana kuhusu ada ya uhamisho wa beki wa kulia wa timu ya taifa ya Uingereza chini ya umri wa miaka 21 Djed Spence, kwa kuwa timu hiyo inashiriki ligi ya mabingwa inataka takriban pauni milioni 15 pamoja na nyongeza kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21. Winga wa Brazil si mwingine Antony mwenye umri wa miaka 22 ambaye ana nia ya kuungana na meneja wa zamani Erik ten Hag katika Manchester United akikosekana wakati Ajax iliporejea mazoezini kujiandaa na msimu Ijumaa. Asanteni kwa kutusikiliza. Hii bado ni Amare Media. Karibu wakati mwingine. Asante na Mungu awe nanyi.